Lakini ukiachana na Zuchu, of course tumepata nafasi ya kuzungumza na Mabantu pia leo kwenye Refresh ya Wasafi TV. Katika wasanii ambao kwa sasa wakitoa ngoma zinafika mjini ni pamoja na Mabantu. Yaani hilo halina pingamizi. Walianza muda kidogo, lakini mwanzo watu kama walikuwa hawawaelewi hivi, hawawazingatii. Huwa wanasemaga mwanzo huwa ni mgumu, lakini vile inavyoenda sasa hivi wanazidi kuprove jinsi gani wana uwezo wa kufanya huu muziki na ukaweza kusikika na kusambaa all over. Tunajua wameachia kazi yao ya No Love No Stress ambayo remix wamefanya na Lunya pamoja na Moni Centrozone, na ngoma hiyo ikafika mjini. Then wakatoa nyingine tena ya Sponsor featuring Lunya, wakapokelewa vizuri tena, na sasa hivi wamekuja na ngoma nyingine ya Nawakera featuring huyo huyo Lunya. Sasa walimwengu wanalo la kusema kwa sababu tumeona ngoma ya kwanza hiyo remix umefanya na Lunya, ya pili Lunya, hii pia ya tatu Lunya. Why Lunya alafu back to back back to back? Kwa nini hamjaamua labda kutafuta msanii mwingine ili muweze kupata labda ladha nyingine ya tofauti? Kwa nini mmestick na Lunya?
Kwa mziki tunaofanya huenda wengi wanaweza kufit, ila tuna imani kile tunachokitaka tunakipata kwa Lunya kwa uharaka, au sio? Kwenye tukimpa idea, ni mtu ambaye anaimeza, yani yuko haraka sana kujua yani kukiwasilisha kile sisi ambacho so ni baddest upande wetu.
Ndio tumuone mara zote mkifanya naye kazi, kwa maana ya ngoma ya kwanza, ya pili, hata hii ya tatu.
Inaweza usimuone mara zote, ila sisi tumeapia kuwapa chakula bora cha sikio mashabiki zetu. So Mabantu ni bora sasa hivi, au sio? Lunya ni bora pia sasa hivi. Tunaamini hivyo. Hatuna maana wengine kama sio bora, ila tunaamini ni bora sisi. Lazima tuwape mashabiki kitu bora.
Akiibuka mtu kutoka alipotokea huko akasema kwamba huenda Mabantu wanatafuta ule upepo ambao wanao Lunya sasa hivi ili waelekee mjini vizuri. Hii unamtafsiri huyu mtu ni mtu aina gani?
Iko sahihi kwa sababu kila mtu alipii mdomo kuongea, so ipo sahihi kila mtu yote. Ila kama ni shabiki iko sahihi tena sana, yani na appreciate sababu napenda kuona hiyo. Ila kama ni msanii naambia tuna na yeye akamtafuta msanii mwenzake akafanya nyimbo 3 au 4 afu ziwe hiti. Kama ni rahisi. Na akamchukua yeye akamchukua msanii na msanii mwenzake, au kama anataka kumchukua tena Bro Lunya wafanye nyimbo hizi 4 afu achie hiti. No love no stress. Waje kuachia sponsor ni achie mai wangu, mfano anamaanisha. Waje kuachia kwani na wauma zote ziwe smash, yani zote ziwe hit. Alafu ni simple sawa, uweze yani, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hauwezi uka nini mwanze kuongea mkapigana. Niwaambie tunaye fanya sasa ma studio hapa kwa ajili ya kufanya kazi, unafanya fanya kazi tu. Ila kama shabiki yangu au shabiki tu fresh hii. Shabiki yani yupo kwa ajili ya kutukosoa sisi, kwa sababu sisi ndo hao ndo mabosi zetu. Wanapotukosoa sisi wakisema hatutaki collab ya Mabantu na Lunya, sisi hatufanyi. Sisi mabisha ndo mabosi zetu. Ila ukiona baga zinafanya vizuri mashabiki wanazitaka. Sasa so tunawapa wanachokitaka mashabiki zetu. Wakisema hatutaki Mabantu and Lunya, tutawapa nyingine na mtu mwingine, au tutawapa zetu peke yetu. Wakisema tunataka tuwasikie Mabantu peke yenu, tutawapa zetu peke yetu. Wakitaka Mabantu sio na msanii gani, tutawapa.
Kwa hiyo kwamba hatuishii hapa, huenda tukaja na kolabo nyingine pia na Lunya.
Cha kwanza kabisa wanachobidi wajue mashabiki zetu kwamba pia Lunya ana kazi zake ambazo ameshirikisha Mabantu, au sio? Nyingi, au sio? Kweli kabisa. Na Lunya ana EP yake, so usishangae kuja kuona nyimbo hata tatu kwenye EP ya Lunya, au sio? Kwa sababu tunaamini hatuvunji sheria, tunafanya kile kitu ambacho mashabiki wanataka. So hiyo
Umesikia jamani? Kama unaweza kufanya kazi na msanii mmoja mara tatu na au mara nne, fanya basi kama unahisi ni rahisi. Hayo ni maneno ya Mabantu, so yangu. Lakini sasa hivi kuna hili swala la kitaulo ndugu zangu. Inavyosemekana ndugu zangu, mnapita sana na kitaulo, mnajichubua yani kwa lugha nyingine. Nyinyi mnaitwa wazee wa vileso, vitaulo kama vitaulo, mmekuwa wakongo wa bongo. Wow, what's up?
sisi ni vijana. Ukweli kama sisi ni vijana sana na ni wadogo.
Wote tupo kwenye 2020. Au sio? Leo kumkuta kijana kama mimi, sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, au sio? Wala soma pepe kwenye mahusiano. Ni true story yani ndio, yani nakupa true story. Kuna baadhi ya vitu vingine kama vipo na vihatarishi maisha ya mtu mwingine, it's okay. Kwa sababu mimi bado ni mdogo. Kwa hiyo huenda kuna kila kitu nakuwa na, yani nakuwa kuna vitu natamani kujaribu kuona vina uzuri gani na ubaya gani. Kuna vitu ambavyo ukiona kwenye mifano ya watu unaona kabisa hiki kitu hiki kibaya, au sio? Nisijaribu. Tumeviacha. Ndio maana roho yangu inaniambia na namuomba Mwenyezi Mungu anishikilie hivi mpaka naingia kaburini, nisije nikagusa sigara, nisije kuvuta, nisije nikanywa pombe wala kutumia kilevi chochote. Namuomba Mwenyezi Mungu anishikilie hivyo kwa sababu mimi ni kijana bado na nazidi kuwa. So hivyo vitu vingine vinavyotokea tokea ni mwanadamu pia kijana, then kama hivyo nafanya vizuri. Kuna baadhi ya vitu huenda nakuwa na uwezo wa kuvi afford. Kwa natamani kuona tu hivi mimi sasa hivi bwana nataka nitumie perfume fulani. Kuna perfume inauzwa 150,000. Nikiangalia makane mamangu mzazi nikashakula kila kitu kipo sawa. Ngoja nijaribu kutumia perfume fulani, nisikie inanukiaje. Nikishafika umri fulani au nikishafika hatua fulani, nitaona hii 150,000 nisifanye hivi, bora nichukue kwenye 150,000, bora ninunue perfume 30,000, hii moja laki na nusu hii ninunue tofali niendelee kujenga nyumba yangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tupitie kijana yoyote. Hata mwenyewe bro umepitia. Inaweza kaa soko huko, ila kuna vitu ambavyo umetupitia kiujana. So mimi kijana, yani bado si vijana.
Vipi kuhusu kujipimpu?
Kwa sababu si ni wanamuziki au sio, tunahitaji tuwe smart au sio, tuwe hivyo
Muonekano fulani hivi angavu.
kawaida.
Kabisa. Hamna neno ambayo nauma mama. Ah, ana muziki kwenye TV anaonekana vingine kile kumwona live, noma ile. Kwa vitu vingine ni kawaida tu kwa.
Kuna dadangu anakutana nazo sana hizo comment.
Lakini mi naona kama muongeze hivi
It's okay.
kile kipodozi kile ambacho kinatumika.
Sawa, kimradi haimzuru mtu. It's okay.
Hatuvuti bangi, hatunywi pombe, sio malaya kwa maana ya chicks chicks.
Pombe.
Hata vipodozi jamaa mnataka kutupangia.
Hiyo naongea wewe. Kama tumeongea vipodozi hapo tunaongea masuala ya perfume. Wewe. Watu tutoke bwana kutuongea masuala mengine.
Sema mnapoa siku hizi.
Tamshukuru Mwenyezi Mungu. Na mionekano tunayo inshallah. Alhamdulillah. Tukitoka home studio, tukitoka studio home, tukitoka home interviews, tukitoka interview home, home tour, tour home.
Na ukitoka huko unajua unaingia kwenye gari hapo. Yaani moja kwa moja yani. Kwa da atajua kidogo nimekuwa nadra kutupata. Lazima tung'ae bro. Yeah.
Kwenye kung'aa hapo ndo napataka mimi hapa.
Ndio maana nakwambia hatupigwi na jua, tukitoka nyumbani, tumeingia kwenye gari, tunaenda studio, tutoka kwenye studio, tunarudi nyumbani kwa hatuguswi na jua kabisa.
Bwana swali bwana, bali maswali mengine kwa namna, nani tuulize maswali mengine?
Ray Kigosi alisema anakunywa sana maji mengi.
Nitaondoka ya.
Njoo ndugu yangu, njoo. Nataka tujue nyinyi mnatumia kitu gani kwa wingi zaidi.
Nini?
Ray Kigosi alikuwa anakunywa sana maji kipindi.
Sasa maswala ya Isa kwa maswala lei tumuulize bro Lei au sio? Sisi tuulize maswali yetu. Hello, mambo vipi? Tunaitwa Mabantu. Si bwana penda kubang. Kwani na wauma eh?
Kwani nawakera?
Kivaa t-shirt na jeans.
Kwani nawakera?
Oya, kwani na wauma eh?
Kwani nawakera?
Nikimlipia kodi.
Kwani nawakera?
Kwani na wauma eh?
Kwani nawakera?
Kikosea ninamsamehe.
Kwani nawakera?
Kwani na wauma eh?
Kwani nawakera?
Mezeni vidonge oya simwachimi.
Mezeni vidonge. Simwa.
Azmi simwachimi.
Inawakera sana nyinyi kutumia vitaulo.
Bana, oya bwana unazingua. Wa meneja kwa
Bwana, Inawakera ni nyimbo yetu mpya hiyo. Unaweza kuiona sasa hivi, unaweza kuingia YouTube ukaandika Mabantu, utapata kuona Mabantu featuring Young Lunya. Nawakera.
And yeah, my people, that's it for today. Asante sana kwa kutazama Refresh. Shukran sana kwa kuwa ulichukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi namalizia hapa kwa leo. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Lakini lazima nikuachie habari njema kwanza kutoka mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, mtandao ambao unakupatia uhuru wa kuweza kujipakulia kifurushi cha aina yoyote ile unayohitaji, whether ni MB, ni SMS au dakika za maongezi, yote unaweza kujichagulia kupitia Jimix ya bundle. Now bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli uchague ya kwako tu, alafu Jimix ya bundle. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light na kutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu.
Camon 16 Premier inakuja na uwezo mkubwa wa kurekodi video 64 megapixel, inarekodi video 4K resolution, pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128, RAM GB 8. Mwisho kabisa kuweka kila kitu. Screen yake ni kubwa inch 6.9 Full HD+. Kamera mbele ni megapixel 48, ina fingerprint kwa pembeni. Upande wa betri sio wa kuwaza kabisa, ina betri kubwa ya miliampia 45,000 ikiwa na type C charging port. Operating system ni Android 10 pamoja na resolution ya kioo chake ni 1080 kwa 2460 pixels.
My name is Aaliyah and thank you for watching. Refresh, powered by Vodacom and Serengeti Premium Light, the only light with a bite.